Naam. Katika kumalizia malizia katika awamu hii ni wakati wa Pitapita za Kwangu. Naam. Nikazia katika eneo la Litein. Litein iko eneo la Samuget kule. Samuget kule Litein, ambapo basi kuna kidosho mmoja wa hapa alitakiwa na wazee wa boma kukoma kumpimia hewa mumewe, wakimweleza kuwa kufanya hivyo ni kumnyanyasa jamaa huyo. Kwa mujibu wa habari ni kwamba jamaa huyo alipoteza kazi miezi michache iliyopita na amekuwa akikaa nyumbani huku mkewe akiendelea na kazi alikoajiriwa. Hivi majuzi basi ilibainika kwamba mrembo huyo ameamua kupindua serikali na kutawala boma baada ya kusikika akimzomea mumewe vikali bila kujua mzee mmoja wa familia alikuwa karibu hapo. Akisikia alikuwa anasema vipi? Nilikupa shilingi 500 wewe, na nataka unieleze vile ulitumia, la sivyo hutapata chochote tena. Mrembo alimweleza na kuambia. Mtu mmoja alisema mzee anaweza akawa na pesa zote na akafeed familia miaka yote, lakini mama akiwa na pesa miaka nyingi na mzee hana chochote inakuwa ni tatizo. Sijui kwa nini, ni mtu mmoja alisema, sijui wewe wasemaje. Kwa hivyo mama akawa wewe, nataka kujua zimetumikaje, la sivyo sitakupatia hata shilingi. In fact nikifika kwa hii nyumba, nafaa ukuwe umepika chakula, umeosha vyombo. Mimi ndio nafanya kazi, wewe ndio mama. Haya. Ai. Ai, kukosa kazi hii corona hii. Ai. Imefanya wanaume maneno. Anyway, yalifanyika wapi kule Litein? Yaani mama amesema hii nyumba hakikisha kwamba ni safi, unaosha kila siku. Haya. Chaniachia hapo, yalifanyika wapi? Litein. Nikatoka kule basi nikasema nikavuka mpaka eneo la Maara kule Tharaka. Maara kule Tharaka, ambapo jamaa mmoja aliyetoroka familia yake baada ya kulemewa na madeni alijipata pabaya juhudi zake za kurejea kwa mke wake zilipogonga mwamba. Yaani wewe ulitoroka nyumbani kwa sababu na madeni na ukaacha familia. Uliacha wafanye? Uliacha wakule nini? Uliacha wajisaidie vipi? Sasa umeenda kule kimeumana, alafu narudi nyumbani. Mama watoto nimerudi, nasema ni shetani. Shetani ametokea wapi? Inasemekana kwa jamaa huyu alitoroka mke wake yapata miaka 5 iliyopita baada ya kufutwa kazi na kujilimbikizia madeni. Na wawili hao walikuwa wakiishi kwenye ploti moja, na ndipo jamaa akakwepa baada ya kushindwa kulipa kodi kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Mama alilazimika kufanya vibarua hadi akamaliza deni hilo, na maisha yake yalibadilika ghafla alipopata ajira kwenye ofisi za kaunti na akaanza kujenga kwake baada ya kuwekeza kwa miezi michache. Na hivi majuzi mzee miaka 5 anarudi, hana aibu, anakuja baba nani, alikuwa ni shetani. Wewe saitani. Anasema alikuwa ni saitani. Umetoroka familia. Ni heri basi mngangane muumie nyote pamoja. Sasa wakati amefaulu unarudi. Akiwa hana chochote ulitoroka. Ai. Okay. Kuna wanaume hawana aibu kabisa, unatoka unaacha familia walale njaa. Ulikuwa unaacha wakufe ama alafu sasa saizi mambo imekuwa sawa, umejitokeza kabisa bila aibu. Nasema nisamehe. Anyway, ya wawili wajua, ni wawili wanajuana kwa vilemba, semi kitu, lakini tabia mbaya. Kama una hiyo tabia, unafika mahali ambapo wakati kimeumana unataka kutenga, kuacha hata familia kule ulikozaliwa, alafu mambo yakiwa sawa unajirejesha. Hiyo ni tabia chwara. Achana nayo, au sio? Anyway, ni katika Pitapita za Kwangu, mpendwa msikilizaji. Ndio hayo basi, tumejuza tu kwa kiduchu tu katika Pitapita za Kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.